Of course kama huku tunapewaga wasimamizi wa kwetu Tanzania, mechi zinavyokuja huku wazi kabisa na wao watapewa usimamizi. Tujiandae kisaikolojia, yasijirudie, tujifunze kupenda kwanza michezo kabla ya kupenda hizi club. Simba alishinda vizuri tu, kuongeza dakika, hata yule aliruhusiwa kushinda hakuweza. Simba alikuwa na uwezo, ndio maana alizitumia zile dakika. Kwa mimi kwangu mimi sina tatizo na Simba. Hapa I ain't talk about Simba. Naongelea wapuuzi, nyumbwa zile za jukwaani zilizovunja viti. Viti sio vya baba yenu. Kwanza kama una uchungu kweli wa kutafuta fedha na unaweza kununua kiti nyumbani kwako, uwezi ukavunja kiti cha kodi ya Mtanzania masikini fukara. Mmekosea na isijirudie. That's it.
Mamlaka husika zimetoa angalizo ambapo ni jeshi la polisi pamoja na wizara ya utamaduni. Unadhani ni kipi kifanyike, kwa sababu umesema sio jambo la kwanza kwa mashabiki wa Simba? Kipi kifanyike? Mashabiki ambao wamefanya hivyo moja kwa moja walipishwe au klabu kulipishwa? Ni kama mashabiki wataendeleza huu mchezo
Klabu ikishalipa maana yake si ndio wataanza kucontrol sasa mashabiki wao. Wao ndio watawatafuta mashabiki wao waliofanya hayo na wao ndio wataanza kuwafungia. Alafu tufike pahala TFF, bodi ya ligi na hizi club tujifunze sasa, viti vya Benjamin Stadium vina namba. Tujifunze watu kukaa kwenye namba husika.
ili kumshika mchawi nani?
Thank you very much indeed. Tutapata ndio wenzetu wanaangalia tu siti namba 7860 ukukaa lwako utatujibu alikaa nani. Mbona VIP watu hawakaikai tu? VVIP kule kwa wakubwa panaandikwa kabisa Fudenge, Fudenge, Fudenge. Tukae kwenye ticket zetu zina namba za siti, tulisimamie hilo. Sio hapo wale steward wale wanakuaga wale ma security wale wanaochukuaga 500 500 za watu kuwaingiza maeneo ambayo hawajalipia. Mtu kalipia 5000 anaingizwa kwenye 10,000. Wale wote nao waache huo mtindo. Watu wakae kutokana na maeneo ya city. Security hizi sio urembo kwa sababu ya vitu kama vile. Kwa hiyo tujifunze sasa TFF, bodi ya ligi kwa pamoja na hizi club, tujifunze watu, mashabiki wetu wakae kwenye siti kutokana na siti yako, tiketi inakuambiaje. Kaa namba 48, Sanga kakae namba 48. Wewe Matole namba 68 kakae 68. Tunajua wapi tumkamate nani anayehusika na tiketi hii. Namba zipo, aliyenunua anajulikana. That's it. Yeah.
Pengine tutegemee mashabiki wa Simba wanaweza kafungiwa kuingia kwenye mechi kutokana na kwamba CAF ikaona kama Benjamin Mkapa sio uwanja salama kwa mashabiki.
Kanuni si zipo. Kwani waliwezaje huko Misri ambapo mpira ulipo na maamuzi wanayo yao walifungiwa? Kwani ishindikane kwao? Kwani wao ni nani? Wana special upi? Kwanza mmejaa juzi kwanza hii kwa Maki. Embu kabla mjaanza kutuvunjia viti, muhamasishane kusemangana huko kwenye magrupu, mjaze uwanja.
Magepu ya kutosha.
Hizi magepu, uwanja mtupu ule, kuna gepu tupu. Gepu si gepu manake wangeingia watu 40,000 plus.
Ipo wazi.
Ndio ungetuambia kuna magepu. Wamefika 30,000 wale mashabiki. Watokee wapi? Hebu focus hilo. Hamasishaneni kabla ya kuhamasishana ugomvi. Hamasishaneni mjaze uwanja. Wape nguvu wachezaji wenu wapate hizi alama. Simba hizo za moto huko nyuma, viwanja vilikuwa vinajaa. Wanampiga Al Ahly 2 times Benjamin Stadium. Nakumbuka ya kwanza ilikuwa Kagere na mechi iliyofuatia nakumbuka Jose Luis Miquissone mguu wa kulia, wakati yeye strong side yake ni kushoto. So tuhamasishane kujaza viwanja. Tuache ushabiki maandazi. Kazitoeni hizo hasira majumbani mwenu. Kagombaneni na wake zenu. Tu focus na kusaidia hizi timu. Tujaze uwanja, tununue jezi, timu zipate matokeo, wawekezaji waendelee kuona kuna tija kwenye hizi timu. Kwa sababu wawekezaji wanawekeza kwenye hizi timu Sanga ni kwa sababu wanaamini kuna mashabiki wengi. Sasa kama viwanja tu mechi za nyumbani za kimataifa hazijai, mechi na Majimaji FA, kombe la FA kipengele, of course mnamchosha tu Ahmed Ally.
Lakini sasa hawezi kwenda tena nini kuwasema tena. Nyinyi ndio mlioingia wachache, alafu mmekuja kuvunja viti. Hasira hiyo ya nini? Refa akapigwa, wewe na kuhusu nini? CAF wapo, TFF ipo, uongozi wa Simba upo. We nani? We refa anakuhusu nini? Maisha yako nyumbani anakupiga huko hayatoshi. Kipigo ulichokipata nyumbani kwenye maisha yako. Focus na maisha yako. Simba ibaki kuwa club. Mnaichafua Simba, mnaichafua TFF, mnaichafua Tanzania. Yaani hiki kitendo ni cha hovyo kwa sababu sio mara ya kwanza. Hiyo tu ndio inayochafua. Unaona ile eneo Yanga wanapona.
Hawapo kabisa.
Umenelewa? Lakini wana mambo yao ya kipuuzi. Hakuna ambaye ana upuuzi dunia yetu. Mimi na upuuzi, wewe Sanga una mapuuzi, Matole ana upuuzi, huyo Rushid sio, wote tuna mapuuzi hapa.
Ila kuna upuzi uliopitiliza.
Huu hapa uliopitiliza ambao huna tija yoyote. Stress, huna kodi na ada hapo na hela ya sikukuu. Na pira bovu lilomwagika pale ndio linaenda kuwatia stress. Kwamba mnataka kuona kwamba yani wazi kabisa kwamba mnamtetea refa, alichokifanya ni sawa. Angemaliza na dakika 7 na sekunde 30, ngapi ngapi? Ndio hayo tu Sanga. Sijapendezewa kwa kweli.
Mwisho kabisa kwenye hili, pengine swala la Simba na Yanga kutokuwa na mashabiki wa kutosha kwenye mechi zao za klabu bingwa pamoja na shirikisho, ni kwamba Simba na Yanga sasa hivi zimepoteza mvuto.
Kuto kujitambua ni mwendelezo wa mashabiki kuto kujitambua na kujielewa. Uwekezaji Sanga kwenye hizi timu ni mkubwa sana. Wanachokisubiri wao Mangungu, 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 wanaangalia pa kupiga. Kibu Denis, jana Kibu Denis kawaumbua. Mangungu baba wa watu, matokeo mnayapata.
Pata
Kwenye ligi mmerejea, mko juu ya Yanga. Sasa mnapiga viti. Sasa mnapiga viti. Tujaze viwanja. Tununue vifaa vya hizi timu. Tujaze viwanja. Wewe kazi yako ni taarifa. Mimi kazi yangu kuihabarisha umma. Mshabiki kazi yake ni kushabikia uwanjani kwanza.
sio mitandaoni.
Investment inayofanywa na hata hao wawekezaji wa ligi wenyewe wenye haki ya kuonyesha haya matangazo, na wao wanatamani mashabiki wajae ili wakipiga kamera wapate matangazo kwenye TV yao. Kila mtu aplay party yake. Jana Jumapili, huu mwezi wa sikukuu, 3,000 huna. Watu milioni 7 almost Dar es Salaam, mashabiki 40,000 tu, wala msijaze 60, 40,000 tu. Yaani Chang'ombe na Keko tunavunja ule uwanja tukiingia. Mbagala Dar es Salaam si almost watu milioni 7. Kuanzia pale kwa Mtoni kwa Azizi Ali kwenda mpaka kule mbele kabla hujavuka Mkuranga kwenda mkoa wa Pwani. Kuna watu almost 2.5 milioni waliopiga kura 2020. 2020 na sensa iliyofanyika 2022 namba ilifanyaje? Ilipanda. Na juzi rais wakati anaongea amesema, wakati anaapisha viongozi baadhi ya mawaziri wanaapishwa, rais anasema kwamba sasa hivi tumetoka milioni 61 toka sensa 2022 mpaka almost milioni 65. Kwa zaidi ya watu milioni 3 wameongezeka. Manake Mbagala tena sio ile 2020 ile milioni 2.5 waliopiga kura. Yaani hao waliotimiza umri wa miaka 18 plus. Tujaze viwanja. Tusaidie ili uhoji useme mbona matokeo hatupati na timu tunachangia moja kwa moja, kuna indirect na direct. Tujaze viwanja, timu zitapata pesa, tununue vifaa, timu zitapata fedha. Sio kama nimeeleweka?
Rais Samia yeye anachangia timu ikipata ushindi na goli la mama na hela. Wewe unachangia nini kwenye Simba wewe? Unachangia nini kwenye Dar es Salaam Yanga Afrika wewe? Unachangia nini kwenye Azam FC wewe? Unachangia nini kwenye Pamba, TP Lindanda ya Mwanza, CCM Kirumba kujaza tunashindwa? Ushabiki maandazi. Tokeni kwenye ushabiki maandazi, kila mtu afanye wajibu wake. Siwasemi, nawaambia ukweli. Tupende kwanza soka, alafu tupende club. Ukilipenda soka utaenda tu uwanjani upate matokeo usiyapate, kwa sababu soka linakuambia kuna matokeo haya matatu: winning, lose au draw. Kwa hapo utasimama kwenye soka. Alafu sasa ifurahie klabu yako, ipe nguvu. Ndio maana tunasema mshabiki ni namba 12 mchezaji. Ipate hayo matokeo, lakini changia hicho tu.
Tutoke Mkapa tuelekee kule Lubumbashi, Kongo. Wananchi dakika za jioni wana level scoreboard 1-1. Umeutazama mchezo, unaona Yanga wapi walikosea, lakini pia wapi walipatia mpaka hiyo inapatikana sare, na msimamo wao ukoje?
Kwanza tukubaliane, Mazembe imekuwa kutoka miaka mitatu iliyopita hapa nyuma, ambapo kombe la shirikisho ilikuwa 22-23, Yanga ilipata alama tatu nje na ndani dhidi ya Mazembe. Goli la Faridi Musa Maarik. Na leo Yanga ameenda kutafuta sare. Maana yake Yanga, naamini Mazembe imeimprove, Yanga kuna pahala imelegalega. Lakini kulegalega kwa Yanga kwa siku za karibuni, kwa mechi ile ya juzi, walau kuna hatua imeanza kupiga. Kwa sababu usitake Sanga kunidanganya kwamba Tabora United ni bora kuliko Mazembe. Kwa Yanga imeimprove. Ile jitihada na morali waliokuwa nayo Yanga juzi dhidi ya Mazembe pale Lubumbashi, wangecheza vile dhidi ya Tabora, Yanga wasingepoteza mchezo dhidi ya Tabora. So Mazembe wana kazi ya kufanya Benjamin Stadium. Yanga kupata alama moja mwishoni ni ukomavu, nimetoka kuzungumza timu itapopata ushindi mwishoni au goli, iwe sare ama kwa kushinda. Tumeona jana Manchester United dhidi ya Manchester City, aliyeshinda mwishoni ndo kafurahi, anayepata alama moja mwishoni ndio anafurahi. Akikunyang'anya wewe kukosa kupata alama tatu, anakuachia moja, mnagawana. Tumeona Simba alivyochukua alama tatu Benjamin Stadium pia. Kwa mwishoni manake Simba, Yanga amefanya vyema. Na waona wapi? Na waona pabaya Mazembe Benjamin Stadium. Kuna Yanga atacheza mechi mbili hapa kabla ya Mazembe. Hizo timu zikaikabe Yanga.
Zikaikabe
Yanga. Kwa sababu wameona kwamba inawezekana. Na wameona kwamba okay, kumbe hatujafa moja kwa moja. Unajua kuna kipindi hata ununue nini, hata ulete manabii, vitu vikikataa vimekataa. Babu, mimi nimeshuhudia timu zikistruggle kurudi kwenye ubora wake. Timu zinazoenda kukutana na Yanga kabla ya Mazembe zikaiulize maswali Yanga, alafu itakuwa faida kwa Yanga siku ya Mazembe, kwa sababu Yanga, kwa sababu ataenda kujiimarisha zaidi, ataenda kujiimarisha zaidi. Kwa hizi timu zikaipe maswali mengi sana Yanga, ila zikakabe. Yanga anafanya majaribio na kujiandaa dhidi ya Mazembe. Naongea hili, kocha Ramovic anaendelea kuona wapi panavuja. Sifa kwa benchi la ufundi la Yanga kuwapumzisha Chama, Azizi, Mzize pamoja na Dube, kuwaheshimu Mazembe, kuwaacha wachoke, alafu unawaingizia vyuma. Kapanga forklift hizi tatu.
Max, Duke Abuya na Mudathiri. Amezitoa zote hizi. Hizi ni zile forklift ambazo zina uwezo wa kushambulia kwa nguvu na zina uwezo wa kukaba kwa nguvu, high pressing. Alafu akamwacha Mzize tu ambaye anaweza kufanya high pressing. Alafu unatia Chama, unatia Azizi, unatia na Dube. Unapata alama moja Lubumbashi. Yanga wapo pazuri, watarejea on time, wanaelekea pazuri. Kila laheri kwa Yanga, kila laheri mpira wa Tanzania. Naiona mbali Tanzania. Yanga akipata ushindi dhidi ya Mazembe, Yanga
Akipata ushindi dhidi ya Kunguru Weusi.
kuna mtu atakuja tena Bongo, eh? Nani? MC Alger. Pole MC Alger. Akipata ushindi dhidi ya Mazembe, MC Alger atachakazwa.
Nyumbani pale pale.
MC Alger hana uwezo wa kumzuia Al Hilal ya Omdurman. Kampiga wapi ile? Ugenini. Aenda kumchapa na huko. Kwa Al Hilal ya Omdurman aenda kurelax kwanza, alama 12.
Shoni anakutana na Yanga.
MC Alger ana alama ngapi?
Ana alama 4.
Alimfunga Yanga, katoa sare na Mazembe. Anaoshwa na Al Hilal ya Omdurman. Anabakia nazo hizo. Yanga aenda kumheshimu tu Al Hilal ya Omdurman. Ibenge wana mahusiano mazuri. Hiyo sasa ndo football sasa.
Kai
Nazungumza tunafanyaje Ibenge, tumeishi sana. Tumekupa platform kina Juma Shabani, kina Bangala, kina sijui Kamusoko, nini Kamusoko nini yule Tishishimbi, kuna yule mwingine yule alikuwa Tonombe Mukoko, Mayele, yote mazao ya Ibenge yale, yote yale.
Koko Shinombe.
Kina Zaera, ndio matuza wale, kina Moroko wale, kina Kisinda, tunafanyaje fanyeje? Una alama 12 shahe. Basi tukabane. Manane shwa. Umeelewa vizuri. Kwa Yanga akimfunga Mazembe, USM Alger pole. Unakumbuka kile kipigo cha mbwa koko kile cha Asiara Belouizdad?
Prince Dube, gari limewaka. Goli muhimu kwenye mchezo muhimu.
Bado. Bado. Bado gari limewaka bado, litampa nguvu ya kumrejesha, kumuondoa kimawazo, sababu nimeona hadi amejipumzisha kwanza Instagram.
Atoka kabisa.
Kupungua kupata stress. Of course moja kati ya tiba ya afya ya akili. Yes, itamrejesha, itampa morali, itamfanya sasa awe na ile momentum ya kuona mimi yeye ni mshindi of course. Na iwapo atabahatika kufunga kwenye hizi mechi za ligi, mechi yoyote, namuona anaenda ku turn up kwenye mzunguko wa pili wa ligi ya Tanzania bara. So ilikuwa goli muhimu sana kwa sababu yeye ni muhimu sana Yanga, ndio maana anaendelea kupewa nafasi zaidi ya michezo 9 kama nakosea 10, bila kuweza kuziona kuzifumania nyavu, ukiachana na assist dhidi ya Simba ngao ya jamii na bao dhidi ya Azam finali ya ngao ya jamii. Baada ya hapo Dube alikuwa akistruggle. Alifunga nadhani kwenye mechi za kimataifa na akiwa na Zimbabwe, lakini hajaifungia Yanga baada ya hapo. So kama atafunga kwenye hizi mechi za ligi hapa mojawapo, zitamrejesha vizuri sana Dube mzunguko wa pili kuja kuwa na form nzuri. Tunafahamu umahiri wake, speed anayo, ball control anayo, ana shoot, anafanya tap in, anaweza kuchezesha timu akiwa juu na wenzie, anaweza kuwa lone striker akawasubiri wenzie akawapa akarudi hapa. Prince Mpumelelo Dube kwake Mzize, Mzize kwake Pacome, Pacome akaachia huko akarudisha hapa kwa Aucho, Aucho akampa Mudathiri Yaya, Bas kwake kule Chama Clatous hapa kwa Aziz Ki akarudishiwa Ngoma, Ngoma tena. Oh, Dube akafumania nyavu. So kwangu mimi naamini itampa hali ya kuona bado yeye ni bora. Ndio maana Yanga walimnunua kwa bei kubwa. Ndio maana Yanga waliweza kuterminate mkataba wake kwa bei kubwa. Ni mali kweli tunafahamu Tanzania. Na kama atafunga kama nilivyorejea kwenye ligi hapa mechi zinazofuata, namuona mbali sana Prince Dube mzunguko wa pili. Yes.
Tumalize na hili JUSTIN KESSY. Usajili umefunguliwa hapo jana. Pengine vilabu vya Simba na Yanga sasa ili kujiweka sawa pale ambapo panavuja wahakikishe kwamba wanapaziba. Nini kifanyike na sehemu gani kwa Yanga Afrika unaona kuzibwe pia kwa kikosi cha Simba?
Yanga maeneo mawili wanunue namba C. Kama kocha Ramovic hajaridhishwa na msaada wa Mkude Eneo la kiungo ya chini au yule Azizi Andabwile yule kumsaidia Aucho. Wanunue namba 6 mahiri ambaye anaweza kumbadala Aucho bila mawazo. Wanunue beki wa kati ambaye anacheza namba 4 vizuri kama Baka. Kwa sababu Yanga wana namba 5 mbili. Wana Bakari Nondo Mwamnyeto, wana Dickson Nixon Job. Sawa eh? Hao wote wanacheza namba 5. Mabeki wakati wa kulia. Lakini hawana beki wakati wa kushoto kama Baka. Ndio maana Baka unaona zote anacheza yeye au Andabwile anamsaidia. Kwa maana jinsi gani uone wana shida ya beki wa namba 4 anayeenda, sawa eh? Kwa hiyo wapate mbadala wa Baka kama backup, lakini pia watafute kiungo namba 6. Hayo ndio maeneo ya haraka, wasikurupuke kufumua fumua kule mbele. Watulie kwanza.
Aucho anahitaji msaidizi.
That's it, kwa sababu ni mtu mzima sasa hivi naye anatakiwa atunzwe. Kuna mechi za FA unamchezesha Aucho wa nini? Au ligi sijui dhidi ya Fudenge huko FC wa nini? Yeah.
Kwa upande wa Simba,
Simba wana kikosi kwa 70% kipya. Kwa mapungufu yao ni beki wa kati tu. Maeneo ambayo yanaonekana kuna mabubu. Hamza, Che Malone Fondoh na kipa wenu Kamara. You guys hamzungumzi.
Kamara nako kule kuna jambo.
Ye hana shida, lakini hazungumzi.
Kuzungumza.
Haongei na Che Malone, haongei na Hamza, yani hakuna mawasiliano kwa sababu. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Makosa akiyafanya Hamza hana backup. Makosa akiyafanya Che Malone hamna backup. Hamna mtu ambaye anamwambia mwenzie naenda baki. Kaa nyuma yangu, rudi naruka baki chini. Yani tunaona kila siku makosa akiyafanya Hamza tatizo. Akiyafanya Che Malone tatizo. Kwa hiyo beki wakati mmoja, either kocha Fadlu afanye homework yake vizuri, na kama ana kocha msaidizi anayefahamu ulinzi, wazungumze na mabeki wao wakati. Lakini kama hakuna njia nyingine kwa mali alizonazo, watafute beki wakati mmoja. Viungo vya chini kama Kagoma anakuwa yuko na afya nzuri, Ngoma yupo, Kagoma yupo, na kuna yule mwingine nini anaitwa yule? Nani? Okejepha. Sioni shida. Viungo washambuliaji, ondoa yule Joshua Mutale yule.
Jana amenyoshewa sana vidole.
Yule asa kwani jana tu. Mbona mnapendaga kuchagua mechi moja moja? Muendelezo, anaunga unga na gundi, hajui mpira. Anamweza Awesu yule, tuanze na wewe jibu. Anamweza Awesu?
Hamwezi.
Anamweza Ahoua? Jibu na kuhoji sasa, twende.
Hamwezi.
Sasa unabakia naye wa nini? Mchezaji wa kimataifa. Alafu uko naye anazidiwa na mchezaji wa Bongo. Anamweza Kibu Dennis? Si kiungo mshambuliaji kutokea pembeni, anamweza Kibu Dennis? Hey, hajawahi kuipa matokeo yoyote Simba. Mechi ipi? Stefan Mukwala na Awesu aliipa alama tatu muhimu Simba. Kona ile naikumbuka, Mukwala akafunga. Lini basi moja tu lini? Ateba kashaisaidia Simba tumeona. Yule mwingine dogo yule nani yule? Sasa hivi achezi yule, alicheza mechi za kwanza akafunga funga.
Barua.
Striker Mtanzania mdogo Valentino Mashaka. Yule kaisaidia Simba mechi za awali kama 4-3 hivi alifunga. Yeye ipi Mutale amesaidia mechi ipi? SGR. Kwanza unatuharibia SGR haiko vile, aende huko. Chaji hajui bwana, nitatukana bure hapa sitaki.
Panga alimhusu.
Wala sio la kuchelewa. Na Simba tofauti na Yanga. Yanga wana uvumilivu. Ila wakija wanakuja na bakora. Simba hawataki mapema tu, yule anaondolewa mapema. Katika watu ambao hawatobakia Simba yule. Yaani yule hawapotezi muda Simba. Anaondoshwa vyema. Kwa ni maeneo hayo. Waongeze, of course nimeona nani yule amesajiliwa yule? Mkongo.
Mkongo
Mpanzu. Kwa sasa Mutale shughuli imefanyaje? Imeisha. Basi wanaye Mpanzu. Haina haja ya kuongeza, walete tu beki wakati basi.
neno lako la mwisho.
Nawapenda sana, tunaendelea kukumbushana, tutaimba, tutaimba, tutaimba. Lengo ni wote tushirikiane, hawa vijana hawa wanaotafuta hizi content kuanzia Matole, Sanga, Ngwale pamoja na Luf nini? Rushuri. Wote tushirikiane kutafuta haya maudhui, tuambizane, tukumbushane, tuzungumze. Na wewe mshabiki baki kwenye mstari wako, support klabu yako, penda mpira wa miguu, nunua kits, yani vifaa vya michezo vya klabu yako, hata skafu, hata kibendera. Twendeni uwanjani. Uchumi wa hizi klabu zinafanyaje? Zitapanda.
Sio unaenda mechi moja na Yanga na Simba au na Azam, mechi 7 uendi. Kunatakiwa kuwe na mwendelezo, kuwe na hiyo average walau mashabiki 40,000 kwenye uwanja wa Benjamin. Kama ni pale KMC sijajua ni 15,000, 10,000 mashabiki, sio 20,000, basi walau 10,000 wa uhakika. Yaani kuwe na average 80%, timu itakuwa vizuri kiuchumi. Timu ikiwa vizuri kiuchumi, utaona mashabiki mna uwezo wa kuwadai wachezaji na benchi la ufundi na uongozi. Yes.
Shukrani sana.
Mbarikiwe sana wote ndugu zangu.